Wachawi wanaweza wakaiba kiatu chako kimoja, ukapoteza tu kiatu kimoja, wakakiweka kwa madhabahu yao. Unaweza ukapoteza soksi moja, hiyo soksi ikakufunga. Unaweza ukapoteza picha, hiyo picha ikakufunga. Unaweza ukapoteza CV yako ya kazi, hiyo CV ikafungwa. Unaweza kupoteza hereni, hiyo hereni ikafungwa. Unaweza kupoteza nguo za ndani, hizo nguo za ndani zikafungwa. Unaweza kupoteza mkufu, huyo mkufu ukafungwa. Unaweza kupoteza kijiko au kikombe au sahani ikafungwa ikakuakilisha. Unaweza pia kupoteza pesa, ukapoteza tu noti ya 1000 ikawa imefungwa. Ninatangaza kama nabii wa Mungu, kila mtu aliyefika nyumba hii leo, mchawi wako atakufa kwa jina la Yesu. Wale hamuoleangwi mtaolewa, wale hamujengi mtajenga, wale mlionewa mumefunguliwa. Nyota yako ionekane, nyota ya watoto ionekane, nyota ya mume wako ionekane, nyota ya promotion ionekane. Mchawi anaweza kukufunga ulimi kwa kukamata mate yako. Ulikuwa unaenda barabarani ukasikia kama kuna kitu kimekufa, alafu ukasikia kutema mate, yaani unasikia mate imejaa mdomoni, unasema kumbe nyuma yako kuna jini. Au mchawi anaweza kuangalia umekula miwa, alafu umetupa lile ganda, anachukua ile jini. Anapochukua anasema tumemfunga ulimi asiweze kujielezea, tumemfunga ulimi asije akajieleza. Unaona, ukienda kujieleza kupata kazi unapata kingungumizi. Ukitaka kujieleza kwa mteja unapata kingungumizi. Unataka kujieleza uombe hela kwa mtu unapata kingungumizi. Kumbe wamekufunga. Ndio maana unaonanga wakati wa siasa, siku watu wanaapishwa, kunaweza kutokea waziri anaambiwa aape na jaji, anapata kingungumizi, anashindwa kuongea. Huyo amefungwa ulimi. Kuna watu hapa mmefungwa ulimi wa biashara. Ulikuwa unaongea na watu wanakupatia pesa tu bila pesa haraka haraka, lakini walikufunga ulimi wa biashara, wakakufunga ulimi wa kuongea na watu vizuri, wakakuwekea ulimi wa kuongea vibaya. Dakika mbili tatu tu umeongea ovyo, kazi imeenda. Kuanzia leo narudisha nyota yako ya ulimi. Narudisha nyota yako ya ulimi. Narudisha nyota yako ya ulimi.